Ukienda Twitter utagundua kwamba jina Drake lina trend, na likiwa lina trend hivyo utaona kuna picha za pilipili zikiwa zimewekwa hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea huko nchini Marekani na ni vituko kweli kweli kuhusiana na story hii. Kwa nini Drake ana trend? Ana trend kwa sababu hii ni story serious kabisa na wala sio ya utani. Ni kwamba inadaiwa kuna dada mmoja ambaye ni mrembo alikutana na Drake na walifahamiana kupitia Instagram. Walipokutana basi wakaridhiana kufanya mapenzi, na baada ya kufanya tendo hilo Drake alitumia mpira wa kiume. Baada ya kumaliza shughuli yao, unajua kutupa uchafu ule. Sasa kumbe ule mrembo alikuwa na nia nyingine. Baada ya Drake kuitupa, akaifata na kuchukua ili aweze kuchukua zile mbegu za kiume zilizobakia pale apate mimba ama ashike ujauzito. Sasa kilichotokea ni kwamba kumbe Drake alimimina pilipili katika ule mpira uliotumika ili kuua mbegu hizo za kiume zisifanye kazi, kwa sababu anajua kwamba hawa wanawake hawa Instagram wana tabia hiyo kwamba anaweza akataka kujipa mimba iwe shughuli tena kwake, scandal na masuala ya child support na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Drake kwa hivyo akaamua kumimina pilipili katika ule mpira, na yule mwanamke alipotaka kuchukua zile ambazo anadhania ni mbegu, basi alipata shida sana katika maungo yake ya uzazi, kwa maana ya kwamba alimimina pilipili katika maungo yake ya uzazi. Kwa hiyo akapata ule moto, kama ambavyo unajua hata pilipili ukiweka tu katika macho ama pua ama wapi, kiukweli ile sensation ya ule umoto wa pilipili ni noma kweli kweli, na we are talking about hot sauce hapa. Kwa hiyo akapiga kelele kutokana na maumivu ambayo ameyapata, na Drake kuja akawa amekiri kwamba ni kweli niliweka hizo pilipili ili kuua sperm. Sasa jina la Drake ndo lina trend mtandaoni kwa sasa, ambapo unaona watu wanatania wanasema, why even tell this, Drake put hot sauce in the smart. Hizi hapa ni meme za watu wanatania. Kwa mfano hapa anasema Drake in the room when he heard the scream, aliposikia mwanamke akipiga kelele kutokana na ile nguvu ya pilipili baada ya kuwa ameiweka. Alafu mwingine huyu hapa anasema Drake's do some questionable shit but the hot sauce was genius. Weka hii hapa meme ya Martin Lawrence pamoja na Will Smith. Naona hii hapa yote hii hapa ni watu wanaongea kuhusiana na hii hapa. Kwa mfano hii hapa anasema Drake aliposikia kwamba hot sauce yake au mchanganyiko wa hot sauce yake umefanya kazi. Inasemekana kwamba Drake amejibu hizo tetesi kwa hii hapa post ya Instagram ambapo amesema you can have your 15 minutes of fame, I will take the 23 hours and 45 minutes. Kwamba unaweza ukawa na dakika zako 15 za umaarufu, alafu mimi nitachukua masaa 23 pamoja na dakika 45 zangu. Naona hapa wengi, kwa mfano huyu hapa akaweka sauce, akaweka moto, alafu huyu ameweka moto na nini. Kwa hiyo watu wameelewa kwamba hiki kinahusiana hiyo story ya ule mrembo kwamba alijikuta akijiwekea pilipili na hivyo kupata maumivu makali kutokana na mkakati aliofanya Drake. Kwa hiyo hii ni story kubwa nchini Marekani, na ndio maana ya jina la Drake lina trend mtandaoni kutokana na hiki ambacho amekifanya, kama ambavyo unaona hapa ujanja wa Drake ambao alitumia katika issue hii. Unaona kwa mfano hii hapa ameweka kwamba Drake anatembea na hot sauce kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke ambaye anajipa ujauzito then kuja kumsumbua baadaye.